Watu zaidi ya 127 wamepoteza maisha nchini Rwanda kufuatia mvua kubwa inayonyesha na kusababisha mafuriko makubwa na maporomoko ya udongo magharibi na kaskazini mwa nchi hiyo. Maeneo ya magharibi hasa Rusizi ndiyo yaliathirika zaidi, wakati huu kukiwa na wasiwasi kuwa huenda idadi ya maafa ikaongezeka baada ya baadhi ya watu kutoweka. Wataalamu wa hali ya hewa wanatabiri kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha nchini Rwanda mwezi huu wa tano. Mafuriko yamesababisha uharibifu wa mali, vifo vikiripotiwa magharibi mwa Rwanda na kaskazini. Haya yanajiri wakati huu pia serikali ya Rwanda ikisema kuwa juhudi za kuwatafuta watu waliopotea na pia kuwaokoa walio hai zinaendelea baada ya kutokea mafuriko makubwa na maporomoko ya udongo magharibi mwa kaskazini mwa nchi hiyo ambapo watu 127 wamepoteza maisha. Makazi ya raia imeripotiwa kuharibika katika maporomoko hayo yanayoendelea nchini Rwanda kutokana na mvua kubwa ambayo bado inaendelea kunyesha. Hali kama hiyo pia inashuhudiwa katika taifa jirani ya Uganda ambapo watu sita wamepoteza maisha katika wilaya ya Kisoro baada ya kusombwa na maji ya mafuriko kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu.
Abana n'umuryango wanjye wose n'abaturanyi bose bahamagara bose bari nabahungije bose.
Nilifanikiwa kuokoa mwanangu wa kipekee na pia familia yangu yote. Pia majirani wangu wote wako salama.